Dkt. John Magufuli ametengua uteuzi wa waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo kuanzia leo kutokana na wizara yake kushindwa kudhibiti mianya ya upotevu wa mapato ya mchanga wa madini.
Rais Magufuli pia ameivunja bodi ya wakala wa ukaguzi wa madini Tanzania TMAA na kumsimamisha kazi mkurugenzi mtendaji wa wakala huo Mhandisi Dominic Rwekaza kutokana na mianya ya upotevu wa mapato ya mchanga wa madini. Taarifa zaidi na Doreen Mlai.
Takribani miezi miwili imepita tangu Rais Dr. John Magufuli afanye ziara ya kushtukiza bandari ya Dar es Salaam na kubaini makontena ya mchanga wa dhahabu yakisafirishwa nje ya nchi kinyume cha taratibu, hivyo kusababisha upotevu wa mapato ya serikali. Hatua hiyo ilimfanya Rais Dr. John Magufuli kuunda kamati maalum kuchunguza makontena ya mchanga wa madini makinikia yaliyopo katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kazi imekamilika na kamati hiyo inawasilisha ripoti yake kwa rais. Akiwasilisha ripoti hiyo, mwenyekiti wa kamati maalum Profesa Abdulkarim Mruma amesema amebaini kuwa serikali inapoteza fedha nyingi kutokana na udanganyifu unaofanywa kusafirishwa kwa mchanga huo nje ya nchi.
Thamani ya metali ya madini yote yamakinikia kwenye makontena 277, kwa maana hizi na zile nyingine nilizozitaja pale juu, ni sawa na bilioni 829.4 kwa kutumia viwango vya wastani na shilingi bilioni trilioni 1.439 kwa kutumia viwango vya juu. Kwa hiyo ina range kati ya bilioni 829 hadi trilioni 1 karibu 3.
Kufuatia ripoti hiyo, Rais Dr. John Magufuli ameridhia mapendekezo yaliyotolewa na kamati na kuivunja bodi ya wakala wa ukaguzi wa madini Tanzania TMAA na kumsimamisha kazi mkurugenzi mtendaji wa wakala huo Mhandisi Dominic Rwekaza.
Mapendekezo yote ya kamati tumeyakubali. Bodi ya TMAA nimeivunja kuanzia leo. Tatu, Chief Executive wa TMAA anasimama kazi, lakini vyombo vya dola ambao mko hapa muanze kuwafuatilia wafanyakazi wote wa TMAA waliohusika na mlolongo wote na document ziko pale, hatua za kisheria zianze kuchukuliwa.
Pia Rais Magufuli ameteua uteuzi wa waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo kufuatia wizara yake kushindwa kusimamia usafirishaji wa michanga madini nje ya nchi. Kukamilika kwa ripoti ya kamati ya kwanza kumepokelewa na mtazamo tofauti na makundi mbalimbali.
Watu wanaopewa dhamana wakati mwingine wanashindwa kujali na kuwajibika na kusimamia mahali ambapo wamepewa kusimamia, na hivi kama unavyoona upotevu unakuwa ni mkubwa sana.
Makampuni yanayochimba yaweze kuchukuliwa hatua. Pili, kama alivyochukua hatua katika bodi ya madini na katika wizara, ni jambo la msingi.
Tungeomba pia Watanzania wawe watulivu, hasa wakati huu tunajua kwamba watakuwa wameumia, lakini wasikilize serikali yao inawaelekeza namna gani.
Inaonyesha uchungu ya kwamba rais ana uchungu na mali ya taifa, na kwake taifa ni kwanza, alafu maisilahi binafsi nyuma.
Rais Magufuli anasubiri ripoti ya kamati ya pili inayoangazia athari za uchumi na kisheria zilizotokea kipindi chote ambapo mchanga huo ulikuwa ukisafirishwa kinyume cha sheria. Doreen Mlai, TBC, Dar es Salaam.
Mtazamaji, na sasa tujiunge naye mwenzetu Lutengano Haonga ambaye yupo na mchambuzi wa masuala ya kijamii na kiuchumi.